That the controversy surrounding the sugar deal between Kenya and Uganda has turned political is not in doubt. The opposition and the government continue to trade accusations over the pros and cons of the deal. Deputy President William Ruto and MPs allied to the ruling coalition toured Teso in Busia County and intensified the heat against the opposition. They claim that when opposition leader Raila Odinga and some CORD MPs were in government, they oversaw the collapse of the local sugar industry, even importing sugar from countries that saw cartels benefit from underhand deals.
Wale ambao wametuletea matatizo kwa biashara ya sukari na kilimo ya sukari ni watu matapeli, wafanyabiashara ambao wanaenda wanalete sukari kutoka nje, wanaweka kwenye mifuko ya Mumias, wanaenda kuuza dukani. Wale wakulima wanazama na miwa yao kule shambani, kwa sababu nafasi ya kuuza kule dukani imechukuliwa na matapeli walioleta sukari kutoka sehemu zingine.
Wale wameua sekta ya sukari Kenya wanajulikana.
Let us be sober. Let us do what is good for the people. Hii mambo ya kuongea mambo mingi na hakuna kitu inasaidia raia, mimi sioni haja yake.
Tujaribu kabisa tufanye kazi na serikali ili tumletee maendeleo.
But the opposition stands firm in its accusations against the government, with claims that the deal aims to benefit individuals close to government and as a result hurt the local sugar mills at a time when efforts to revive the local sugar industry are ongoing.
Na hapa Kenya hii tuna viwanda karibu 10 ya sukari. Hizi viwanda 10 ya sukari, maghala zao zimejaa na sukari imetengenezwa. Hawana soko ya kuuza kwa sababu soko imejaa na sukari bandia.
But this agreement, which is coming at a time when the president had purportedly tried to bail out Mumias. And Mumias problems have been around inputs, around corruption, around many other issues that needed to be corrected. So it means that the people in Mumias were being taken for a ride.
The performance of the sugar factories we have is not the failure of farmers. I'm a sugar farmer and I know it. Sugar factories were doing very well in the 60s and 70s. And it's just corruption and mismanagement and the dumping of cheap sugar in this country.
The failed meeting between President Kenyatta and Western Kenya MPs also generating heat from both sides of the political divide.
Shouldn't we really be investing in maximizing the crushing capacity of our companies? And if we can maximize that, then and only then can we empirically be able to answer the question as to whether we have a real or imagined deficit.
Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tunaendesha serikali. Sasa nyinyi mkienda kuongea na mtu mwingine sijui anafanya kazi gani hapo ya uganga, watasaidia nyinyi kwa njia gani? Na sisi ndio wenye tunaendesha serikali. How will it help? Kwani mganga atatatua hii maneno tuko naye hapa? Acheni hiyo maneno bwana, tuongee kama viongozi, tutatue matatizo ya wananchi, tupeleke Kenya mbele.
The debate continues even as Kenyans wait for more answers on a deal whose details remain unclear. Jackie Maribe, Citizen Weekend.